Kupiga nyungu. Mheshimiwa Chief Secretary, waheshimiwa mawaziri, viongozi mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, viongozi wengine mliopo hapa, asalamu alaykum. Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mlioteuliwa kuanzia naibu waziri, katibu tawala, mabalozi watatu pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TAKUKURU. Nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi. Ninajua kila mmoja wenu alikuwa na nafasi fulani kwenye siku za nyuma. Nendeni mkajitathmini, mkajue katika nafasi hizo zingine mlikosea wapi na ni wapi mnakwenda kujirekebisha. Nendeni mkachape kazi. Narudia tena, nendeni mkachape kazi. Hizi ni kazi za watu. Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza hapa, lakini napenda niseme kwa dhati kabisa, Waziri wa Afya anajituma kweli kweli, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika swala hili la corona alisimama kweli. Kuna wakati fulani nilikuwa namuona kama anasimama peke yake kwenye wizara. Yeye sio doctor, sio professional doctor. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu na siasa anasimama peke yake kuzungumzia professional ya udaktari, wasaidizi wake wote waliopo pale ni madaktari, huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka, kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8, iwe saa 8 iwe saa ngapi. Na unapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana, anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana, umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama, lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu, lakini kwa mfano wewe More, kule jimbo lako uwe na hospitali ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari, na uko naibu waziri, maana yake unastahili. Message sent. Solidarity starts home as well. Kwa hiyo unapopelekwa jukumu lazima utimize wajibu. Nilifanya mabadiliko hapa ya Kamishna Jenerali wa Immigration. Yule bwana si yuko hapa leo, hayupo Anafanya kazi. Anafanya kazi. Wa magereza, sorry. Samahani mama, nimekosea. Lakini wewe unafanya kazi. Yule wa magereza yule, mara unamuona anapiga koleo, anamwaga mchanga kwenye tipa na wafungwa. Lakini katika kipindi cha miezi mitatu hajaomba hela ya kulisha magereza kutoka serikalini. Waliokuwepo wa vyeo vyeo walikuwa wanamsumbua sumbua kidogo, akaandika barua huku napo ikachelewesha chelewesha. Baadaye nikamwambia Chief Secretary, shughulikia leo. Nafikiri umelishughulikia.
Wale mmeshawahamisha, si ndio? Wale walikuwa wanavutavuta kamba, makamishna fulani, anasema toa hapo. Anafanya kazi. Nasema anafanya kazi. Hapo magereza ameshapanda mpaka mikorosho. Unajiuliza wewe, waliokuwepo hawakuona kwamba hapo unaweza ukapanda mikorosho na ikaota? Sikusemi kasiki, lakini ni lazima niseme ili kusudi tunakoenda tukatimize kweli yale ambayo tunatakiwa kutimiza kwa ajili ya Watanzania. Mtu anayekupenda anakueleza, mtu ambaye hakupendi hakuelezi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ninyi mabalozi watatu mlioteuliwa mtakwenda kufanya kazi. Mmepelekwa kwenye nchi ambazo ni very strategic. Kenya, Msumbiji ambaye atakuwa mwenyekiti wa SADC kuanzia mwezi wa 8, Algeria ambao ni marafiki zetu wa miaka mingi. Kafanyeni kazi ili hayo aliyoyazungumza Mheshimiwa Waziri yakatimizwe. Watakukuru hivyo hivyo. Umeakti kwa muda mrefu sasa, usiende ukalala kwamba umeshaupata ukurugenzi mkuu sasa unikustarehe. Hapana, nenda ukafanye kazi ili haya yanayosumbua wananchi wa kawaida, rushwa nini, endelea kazishughulikie kwa nguvu zote. Ninyi mlioteuliwa hapa, wale wa nyuma wote wanastahili kupewa nafasi hizo, lakini ninyi mmefanikiwa kwa wachache. Lasi, nenda ukafanye kazi yako. Wewe ni mchumi, sasa tunataka uchumi wa mkoa wa Pwani ukapande kweli kweli. Katu. Mimi ni matumaini yangu kweli mtakwenda kufanya kazi, tumewaamini na mkatimize hayo ambayo yanastahili kutimizwa. Mengi yameshazungumzwa, pongezi tumeshazitoa, labda na mimi nizungumze tu machache mane yafuatayo. Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba korona bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Na ugonjwa huu ni vita, na katika vita kuna mbinu nyingi. Niwaombe Wizara ya Afya, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote, msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa NIMR anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na korona, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na korona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye korona, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa Na jeshi la wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yeyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, na ndio maana umemuona waziri hapa amezungumza, tunataka hela, tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kila kifaa, kama ni kits zitafaniziwa, na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vyadezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia. Kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa, naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakaokuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa korona imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma, nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, Na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao.